Wazazi wakati wanatuzaa huwa wanapenda kutulaani bila kujua, wengine wakijua. Ukiwa mzazi, kama unapenda kulaani mtoto wako, kusema we ni useless, huwezi kaa na mtu, we hata sijui utaenda wapi, maisha yako ni unakaa tu kutofanikiwa, utaenda mbali, we ni useless man, we ni mjinga, we ni ng'ombe. What I can say to parents. Watoto wengi saa hii ndoa mingi zimevunjika juu ya wazazi. Ulilaani msichana wako hawezi kaa na mtu. Una expect akae na mtu? Unastahili kuita mtoto wako umbariki ndio aweze kuolewa. Ama wakati wanaolewa unawabariki wote wawili. Na ni kusema nimewabariki, si kusema Mungu akubariki. Hiyo ni difference. Na kusema laana zote umeshamlaani ikuwe baraka kwake. Lakini wazazi wengi hawabariki juu wanataka upitie ati juu ulimkosea. Lakini mzazi mwerevu anastahili kubariki mtoto wake ndio akienda hata afanikiwe aone matunda yake. Na Mungu awabariki wazazi ambao huwa wanabariki watoto wao. Na wale hawabariki watoto wao, in the mighty name of Jesus, na walikataa kubariki watoto wao, na wabariki kama mtumishi wa Mungu in the mighty name of Jesus. Natoa hiyo anga ya laana, naweka anga ya baraka, nageuza hiyo spirit ya laana na itupa kuzimu, naweka spirit ya baraka katika maisha yao in the mighty name of Jesus. You are blessed ladies, you are blessed guys in the mighty name of Jesus. Amen.